Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha leo ambapo ninakuandalia kisa kimoja ambacho kinaitwa Hekaya. Kumbuka Hekaya ni kisa ambacho kinasimulia muhusika mmoja ama muhusika mkuu akiwa anatumia ujanja kujinufaisha, ila baadaye huenda kikampata. Karibuni sana. Zumatefisia alikuwa mwanamke wa umri wa makamo. Hii inamaanisha hakuwa amezeeka sana na hakuwa kijana. Alikuwa mfupi kama bilikimo na mweusi TTT kama makaa. Sifa za kurandaranda kama mbwa koko zilikuwa zimezagaa kote kariani ama kijijini. Alikuwa anajulikana mithili ya pesa. Hata Wakembe walikuwa wakimfahamu Zuma jinsi alivyofahamika pale kijijini, na ni katika kijiji cha Ombela. Katika kitongoji hiki watu waliishi kwa utangamano na ushirikiano wa nyuki, wakijua kuwa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mmoja wao alipokosa mwenzake alimwauni ama kumsaidia kwa moyo mkunjufu, akifahamu kuwa kumpa mwenzio bila shaka sio kutupa. Zumatefisia alitumia mwanya huo na kulaza damu huku akitia mrija katika jungu la vitu vya mbwerere vya wengine. Akaamua kuwa kupe ambaye daima huganda kwenye ngozi hata baada ya mwenye ngozi hiyo hiyo kufarakana na dunia ama kuaga dunia. Mzembe huyo kwa jina Zuma alikuwa na ratiba ya shughuli za majirani viganjani mwake. Alikuwa akijua wakati kamili wa kupata maakuli katika nyumba za wengine. Akienda kwa jirani au rafiki, alikuwa akikaa huko hadi chakula kiive ama hata kiweze kuanza kupikwa. Kwa hakika alikuwa hana cha kufanya kwake, ila kwa majirani zake alikuwa na kazi. Ni kazi ya kuteremsha mlo asiyojua ulikotoka. Mama wa watu hakuwa na utu. Hakung'amua kuwa mtu ni utu wala sio kitu. Kilichowashangaza andinasi wengi ni kuwa hakuna mmoja aliyewahi kuonja cha kwake hata mara moja. Acha si matusi, hata harufu kwake ilikosekana mithili ya matiti ya kuku. Waliokaribia kunusia walipata tu moto ukiwaka, huku mwenye nyumba akidai kuwa ulikuwa moto wa kuota kujikinga dhidi ya baridi shadidi. Ulafi na kundoea vya wengine ukawa ndio mtindo wake. Kwa kweli wahenga walinena kuwa pwangu hupata pwanguzi, Siku yake ya 40 ilikuwa ikimbishwa kwa fujo. Mmoja wa majirani zake, Kanyuni, alikata shauri kucheza mchezo usiomfaidi kwa chochote wala lolote. Aliamua kulipigia darubini swala hili. Siku moja alimtembelea mwendo wa saa 8 mchana migairi ya kumwarifu, yaani alikuwa amemwambia chochote. Kwa ndege mzuri au mbaya, alimpata Zuma akiongeza kuni kwenye jiko lake huku chungu cheusi tititi kikiendelea kutafunwa na moto mkali. Sekunde zilizidi kukua zikawa dakika, nazo dakika zikamea ndevu na kuwa saa. Saa zilisonga huku Kanyuni akizidi kupiga soga na mwenyeji wake. Zumatefisia aliendelea kuongeza kuni kama mbinu ya kumngojea mgeni wake awage, lakini wapi? Hakuonyesha dalili wala nia ya kung'atuka. Rafiki yangu, nakwambia hii serikali inatuua, yaani imepandisha bei mpaka ya chumvi. Hii ni historia. Kanyuni aliendelea kumpasha Zuma. Wahubiri nao wamekuwa wanafiki, nakwambia. Eti watu wasile na yeye amebeba tumbo kama kiriba. Haya ni maajabu. Kanyuni aliendelea kunena. Zuma alichemka damu huku akijinyamazia njii. Kanyuni akawa akijiongelesha. Amali ya Zuma ikabakia ni ile ya kuongeza kuni na maji kwenye chungu hadi alipomuuliza Kanyuni, kwani wapika nini muibu wangu? Hii imekufanya jekejeke la jasho likutoke hivi mpaka umeanza kukonda na kukondeana? Wacha utani, mtu wangu ni mamboga na nikioja yako bado, Zuma akanena. Kanyuni aling'oa nanga mwendo wa saa 3 usiku akijua madhara aliyokuwa amemsababishia Zumatefisia. Zuma alipouondoa mkungu wa chungu chake, hakuamini macho yake. Mamboga yake yalikuwa yamegeuka kuwa uji. Kumbuka wale hawajielewi ati hawajui mamboga ni nini. Hizi ni pumpkins bwana, pumpkin, malenge, mamboga yake yalikuwa yamegeuka na kuwa uji. Kweli mtaka yote hukosa yote, ingawa mwenzetu alipata angalau uji asiyoutarajia kwa vyovyote. Hata hivyo, aliendelea kuwa na moyo mgumu kama wa Farao ama Firauni. Tabia yake ikawa ni ile ile. Kwa hakika, hata fisi ambaye tamaa yake ilimfanya apasuke msamba angemwonea wivu, kwani alimshinda. Siku iliyofuata Kanyuni alipitia kwa Zuma asubuhi. Zumatefisia aliposikia mbisho mlangoni, alichukua mbirika lililokuwa limejaa chai ndii. Mbuli hilo lilikuwa na joto kama la tanuri. Aliweka mbirika hilo kwenye kikapu kilichokuwa kimeangikwa kwenye msumari ukutani. Kama ilivyokuwa kawaida yake, Kanyuni alianza uchiriku wake. Yaani ni maneno mengi ambayo hayana mwelekeo kupiga soga. Baada ya robo saa hivi, kikapu kilisalimu amri. Kilikuwa kimeanza kuchomeka. Kilipotingika kikaanguka puu pamoja na mbuli la chai.
Chai ilimwangikia kwenye mguu na kumchoma. Zuma aliachwa na majeraha huku akilia kwikwikwi kama mtoto mchanga. Kwa hakika, tamaa mbele, mauti nyuma. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kufuatilia kisa hicho ambacho ni hekaya. Kina mafunzo yake, tamaa mbele, mauti nyuma. Si vizuri kuwa na tamaa, na mafunzo mengine ambayo umeweza kujing'amulia wewe mwenyewe. Tafadhali unaweza kubonyeza subscribe ili uweze kupata hekaya zaidi na bunilizi nyingine ambazo zimetungwa na watunzi shupavu. Asante na kwaheri.